Kijana wangu, kamata hii dawa. Dawa hiyo unaporudi nyumbani na unapokwenda kukoga, utachukua kidogo, utachia katika maji ya kukoga. Nafikiri mambo yako yatakwenda vizuri sana.
Sawa, nimekuelewa baba.
Usipuuzie hiyo dawa.
Sawa.
Maana unapokwenda kazini itakufanya uwe makini sana katika kazi zako.
Nafurahi sana baba kuona jinsi unavyonipambania kijana wako kuhakikisha nasonga mbele. Na kuahidi sitakuangusha. Natamani ifike wakati ambao nitawafanyia mambo makubwa, walau nione mnatabasamu kwa ajili yangu baba, na ninayo imani wakati utafika.
Kweli umekuwa kijana wangu, naona sasa una mawazo ya kiutu uzima.
Show you my best friend, you friend. I gave you my last card, you spend. Oh, everything you do, I under, under, everything under, under, under. I know everything under. No, I know everything.
Alafu kitu kingine, kuna binti nimetokea kumpenda baba, na mpaka sasa tunavyoongea naishi naye. Nafikiri sio muda mrefu nitamleta nyumbani muone baba.
Sawa kijana wangu, lakini huyu binti unapajua kwao na wazee wake unawafahamu?
Hapana mzee wangu, lakini nitajitahidi kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa nikitegemea ushirikiano wako, maana yule binti tumekutania hapa mjini na wazazi wake hawapo huko.
Mbona unapenda sana kuchukua maamuzi pasi na kutumia akili? Hivi ilikimtokea lolote huyo binti, una lolote la kujibu?
Samahani mzee wangu, ila naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Nashukuru kwa kunielewa, na kama kweli unampenda huyo binti, naomba hili jambo liende haraka sana, yasije kutokea matatizo mengine.
Sawa mzee wangu.
Kuwa makini sana.
Hata hivyo nilikuwa naenda kazini, lakini ngoja nirudi nyumbani nitumie hii dawa ulionipa, kisha nitaenda kazini.
Okay, sawa. Kuwa makini katika maamuzi yako.
Sijutii kuwa na wewe, ila najutia kukuamini. Sikuwaza hata siku moja kuwa nitakuja nione kitu kama hichi ninachokiona.
Mungu, Mungu, nifanye chochote mimi, lakini sio huyu. Mungu, Mungu, sifanye chochote huyu. Mungu, mimi nipo radhi. Nifanye chochote, si Mungu, sio huyu. Mungu.
Se, kumbe ni mbali sana huko.
Ah, mbali.
Hii hapa blaza.
Ah, sasa mshikaji wangu hela ndogo.
Shukrani sana. Kwani blaza kuna nauli shilingi ngapi blaza?
Huko 3,000 huko sio 1,000 ndugu yangu.
Sema wangu sikia, mimi ndo nimejaliwa hiyo ndugu yangu.
Hapana ndugu yangu, sio kweli.
Tusaidiane kiume ndugu yangu.
Wakati tunapita pale ulimuona mwenye pikipiki ameniona, ujue pikipiki yenyewe nimeazima hii ili kuete wewe ujue. Kwa hiyo hela ndogo.
Kaka, mimi nakuelewa.
Ongezea 2,000.
Nisikize basi blaza. Mimi nakuelewa vizuri, sawa?
Kwamba hii ni kazi yako na naheshimu sana misingi ya kazi yako na najua utafutaji wako ni mgumu sana. Lakini pia tambua mimi ni mwanaume mwenzio na nimekwama kwenye hilo. Hebu naomba nisaidie ndugu yangu. Tusitiliane kama kiume kabisa.
Inakuwa haipendezi ndugu yangu.
Kuna kazi naifanya. Nikimaliza hii kazi jioni nitakuja pale kijiweni pale. Mimi nitakuongezea shilingi 2000.
Hamna, sasa kumbe unaelewa ugumu wa kazi tunaoifanya sisi. Na unajua kabisa pikipiki inapelekwa hesabu ya bosi, afu unanipa buku. Sasa buku mimi inanisaidia nini sasa?
Yaani nikwambie kitu kimoja blaza. Yaani maisha jinsi yalivyo ni duara.
Da.
Leo hii mimi mwanaume mwenzio napitia situation kama hii. Ipo siku na utapitia situation kama hii katika maisha. Na siku zote maisha jinsi yalivyo, wa mbele anakuwaga wa nyuma, nyuma anakuwaga wa mbele.
Da.
Tafadhali nipe imani ndugu yangu.
Bwana ushazingua ndugu yangu hapo.
Hamna kaka.
Ushazingua sasa, ibidi mimi niongeze hela yangu sasa.
Naelewa ndugu yangu ugumu wa changamoto ya kazi yako, mafuta, kuna bosi, kuna nini. Lakini naomba nielewe kwenye hilo.
Da.
Nakupitishia kijiweni blaza, uhakika nitakupa shilingi 3000, nipe usumbufu.
Azinguaga nyewe ujue mablaza, ujue matakalawama ujue. Hizo lawama ujue.
Naelewa blaza, naomba nisamehe. Usijali blaza. Mimi sawa blaza, uhakika.
Unazingua ujue mimi nimekuheshimu ujue. Wewe haya.
Uhakika ndugu yangu.
Shakila, we Shakila.
Mama Shakila, nimeshachoshwa na hizi kelele hapa nyumbani. Kila siku ninapotulia nyumbani tu basi kelele haziishi.
Ba Shakila, watoto washanichosha. Kila siku wananibia pesa zangu. Nilikuwa nimeweka kwenye pochi humu. Sasa leo sizioni hizo pesa zangu, wameshazichukua na wakati na hela zangu za rejesho. Nitafanyaje sasa mimi hela yangu ya rejesho?
Toka lini hawa watoto wakawa na tabia ya wizi huo? Sasa naomba unisikilize. Kama umeshindwa kuhifadhi pesa zako, naomba unikabidhi mimi nizihifadhi. Nafikiri kila kitu kitakwisha.
Shakila, we Shakila.
Ah, umezidi mwana kelele humu ndani, kila siku kelele kelele tu.
Shakila, we Shakila.
Be mama.
Nani kachukua pesa yangu kwenye pochi yangu?
Mama, mimi si ndo nimerudi sasa hivi jamani. Sasa unaulizaje kuhusu hela?
Atakuwa amechukua ile dogo. Ngoja akirudi shule atanitambua.
Sasa mzee.
Salama. Nasma,
Naam mzee wangu.
tokea jana sijakutia machoni, ulikuwa wapi?
Wewe ndio kuwepo mzee wangu. Mdogo nimemwaga hapa. Nimemwaga hapa, kuna rafiki yangu anaoa huko, naenda kumsupport.
Wenzio wanaoa, we mpaka sasa hivi upo tu.
Ni sawa baba mdogo. Ila kama unavyojua, toka nifike hapa mjini, amani bado sijasoma vizuri. Lakini sasa unataka nimlete hapa tuje tubanane hapa hapa mzee wangu.
Acha uzembe mwanangu, ingia mtaani utafute kazi. Wewe unafikiri utapata mafanikio upo nyumbani tu?
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa.
Naomba uende pale nyumbani, fuatilia kwa karibu kipi kinaendelea, utanipigia simu sawa?
Ndio.
Naomba ufanye hivyo ndugu yangu.
Hakuna shida sasa.
Shikamoo.
Muone mtoto mdogo huna hata aibu. Utaniambia pesa ulipoziweka.
Hapana mama, mimi sijakuibia hela.
Mtoto mdogo umeanza ujambazi.
Mimi sijakuibia hela.
Unapata hapo ujasiri wa kumwibia mama yako?
Sijakuibia mama yako.
Au utanitambua wewe umeiba hela. Wewe subiri. Yaani wewe mtoto mdogo unakuwa mjambazi unapita hela zangu. Utaniambia pesa ulipoziweka.
Eh,
Unapata hapo ujasiri wa kumwibia mama yako?
Sijakuibia mama yako.
Au utanitambua wewe umeiba hela.
acha kumwonea huyo mtoto.
Yaani wewe umeniibia pesa zangu.
Umeangalia angalia, umeona huyo ndio alokuibia pesa zako.
Umeniibia pesa zangu, utanionyesha ulipoziweka.
Wakeni uko wapi mwanangu? Naona kwako kuna matatizo mwanangu.